Amri ya kanisa linasemaje? Linasema kwamba hudhuria misa takatifu Dominika na kila siku zilizoamriwa na kanisa. Ndio maana wewe unaona ni wajibu wako uende tu kanisani, unajileta kanisani, hujitambui kwamba uko wapi. Na ukifika kule kanisani una nini? Tayari nilishasema kwamba umepaswa kushiriki kwa namna gani, lakini sasa maandalizi yako ujue kwamba umepaswa kuanza labda siku moja kabla jioni yake, kama ujue kwamba unakwenda kuonana na mfalme au tuseme, tusiseme mfalme leo, wewe unakwenda kuonana na Papa Mtakatifu anakuja hapa Dodoma ama hali kokote uliko, utajitayarishaje mwenyewe? Unaenda kuoga, unamaliza kazi zako zote mapema ili uweze kupata walau kiti kule au walau uweze kufika kwa wakati wake, ili uanze kuonana naye kuanzia muda wa kwanza mpaka wa mwisho. Sasa yule mfalme mkubwa Mungu aliyekuumba ndio anakuja, wewe unachukua muda wako wote mpaka mwisho wa dakika unabaki ni sasa unaanza kusafiri kwa kufika kanisani, wakati umeona kwamba ulipoingia tayari umeshachelewa, dakika 5 imeshapita, ile ya toba ya kwanza imeisha. Lakini sasa jiulize kwamba unajitayarisha kwa namna gani? Na mara nyingi nilishawahi kuikuta kwamba wakati ndio sasa wanapokuja wanatafuta mfukoni, je, kuna chochote nishabeba? Je, kuna sadaka ili nitoe sadaka? Nifanye nini? Nitoe sadaka. Kwa hiyo sadaka sisi tutambue kwamba mara baada ya kusikiliza neno la Mungu, umeshafundishwa na Yesu, umeelewa, analeta mabadiliko kupitia neno lenyewe katika maisha yako. Ndio sasa wewe kuanzia jana umeshatayarisha sadaka yako, leo utatoa kama shukrani ya wiki nzima, hayo umeshaiweka vizuri. Ndio sasa wewe unapopanga hiyo sadaka huko nyumbani, tayari Mungu anaanza kutakatifuza hiyo sadaka wewe uliochukua, ile iliyobakiza huko nyumbani. Na wewe unapochukua hiyo sadaka, ujue kwamba umeshapanga kwamba leo inawezekana akili yako inasema kwamba leo ni utoe tu 1,000, lakini useme, jiulize, Mungu amenijali na 1,000 tu kwa kumpatia, kwani nisizidishe 1,000 yangu ili nipeleke? Utaona kwamba hiyo uliozidisha kwa upendo wako kwa Yesu, ndipo sisi tunaweza kuona kwamba ndio inaleta baraka yako kubwa sana katika maisha yako. Na sasa utambue kwamba muda unapofika ule wa kutoa sadaka, wengine wanainuka kutoka kiti kwa sababu yule ambaye anakaa karibu na yeye pia alishainuka. Hajitambui kwamba unayokwenda kufanya ni tendo kubwa mno. Unaponyanyuka kule, unanyanyuka wewe na sadaka yako pamoja na vile vyote maombi na kila kitu ulichokiweka, ndio unabeba katika hiyo sadaka. Kwa hiyo unapoenda upeleke heshima kubwa hiyo sadaka. Wengine nishawahi kuona kwamba wanachukua tu sadaka kama hivi, wanashika kama hivi, wakiwa wameshika tu kwa nguvu yake yote, hiyo noti yenyewe imeshaharibika. Lakini sasa ndiye anachukua, tumepaswa kuchukua kwa heshima kubwa, kwa sababu ya wiki hii nzima ndio Mungu amenijali, ndio ninapeleka hayo kwa heshima kubwa, naweka katika sanduku. Unapoweka katika sanduku, usiwe unafikiria kwamba umetumbukiza kule kuna 2,000 au 10,000 yako tu. Hapana. Pamoja na hayo, ndio Mungu wewe unaweka maombi yako, shida zako, matatizo yako, yale mipango yako ya wiki hii nzima unaweka ndani ya sanduku. Ndipo sasa inasema kwamba padri anaponyanyua mkate, anapo bariki hiyo sadaka, anasema sadaka yangu. Sadaka yangu ni ipi? Ni maisha yangu yenyewe ya padri. Ndio hapa sadaka yenyewe, ndio Yesu anatamka, ndio hapa altareni, na sadaka yako wewe ulioleta zote pamoja, sio hiyo noti ya 10,000 au 5,000 wewe ulioleta au hiyo 200 ulioleta anainua. Hapana, sadaka. Kwa nini hiyo pesa iinuliwe kwa Mungu? Ina faida gani? Hakuna faida yoyote. Lakini Ile sanduku itakapoinuliwa au padri anapoinua ile sadaka, inamaanisha kwamba yale maombi, yale shukrani yote uliyoweka ndani yako ndio sasa inainuliwa juu. Sasa itakapoinuliwa juu, ufikirie kwamba wewe umekuja umetoa kile nini 50 yako ya shilingi, alafu ndio sasa ujisikie aibu ya kusema kwamba sasa ninacho hicho tu. Sasa Mungu anasikiliza nini? Mungu anaona nini? Anaona tu kile kile, huyu hana shida yoyote, basi abaki tu hapa pembeni. Yule mwingine aliyeleta kubwa, si kubwa, simaanishi kwamba ameleta pesa kubwa, hapana, sijamaanisha hiyo. Namaanisha kwamba jinsi aliyojitayarisha moyo wake ya kumwaga katika ile sanduku la sadaka, ndiyo yenyewe ndio sasa ilishainuliwa juu. Hapa pale anapoinua juu lile sadaka, ujewe na utambue kwamba alitoa, wewe ndiye sasa unabariki. Ndio sasa ndio Yesu anasema kwamba yule mjane aliyetoa lile ya senti ya mwisho ndio sale ndiye alitoa nyingi. Kwa hiyo anamaanisha kwamba yule bibi alitoa aliyokuwa nayo yote katika sanduku ile. Haimaanishi pesa tu. Hapana ndugu zangu, haimaanishi pesa tu. Ilikuwa inamaanisha kwamba yote aliyokuwa nayo, inamaanisha kutoka moyo wako, moyo wako wote unapotoa. Ndio sasa wewe utaona kwamba maombi yangu yote yanabebwa na hayo pesa. Kwa hiyo utakuwa mkweli mbele ya Mungu, utatoa hicho tu kiasi hiki kidogo, ndio inajibiwa katika hiyo, ndio Mungu alikufanyikisha. Hata utaona kwamba hata 100,000 ukitoa utaona kwamba haitakuwa sahihi, nitoe zaidi. Jue ndugu zangu, sadaka wewe unayotoa ndio inaenda inajibu mbele ya Mungu, inaenda inalia mbele ya Mungu, inaenda inaleta njia nzuri ukiwa umeshirikishwa na Mungu. Pamoja na hiyo, wewe unapoenda unapopeleka, ujue kwamba ndio sadaka inaenda inajibu. Ndio sasa Mungu padri anaponyanyua juu. Na vile vile baada yake sisi tunaweza kuona kwamba padri anapoinua mkate na divai baada ya kubariki, tunaona kwamba padri anatazama. Anapotamka ile ya tazama, ujue kwamba yale yote wewe ulioyaweka juu ya altare tayari imeshabarikiwa, imekuwa mwili wa Yesu, ndiye mwana kondoo ambaye anayebeba yote ulioweka juu ya kichwa chake. Yesu mwenyewe ndio anainuliwa hapa juu mbele yako. Na anapoinuliwa mbele yako, ujue na utambue kwamba iliyoinuliwa ni pamoja na sala yako na sadaka yako. Ndio wakati muda ulipaswa kulia, ndugu zangu, kwa sababu aliyeinuliwa ni yule ambaye anayobeba maombi yako, shida zako, machozi yako, furaha yako, ndio hapa juu. Ndipo ndio kanisa linasema tazama, angalia, ndiye yule hapa, yule hapa. Ndugu zangu, je, tunaitambua tunaposhiriki misa takatifu? Tunakuja pale anaposema tazama, haya basi mwana kondoo wa Mungu, basi inahusu nini kwa mimi? Ndugu zangu, ndipo sisi tunapojibu kwamba sistahili kuingia ndani kwangu. Ni kweli yule Yesu hastahili, mimi sistahili yeye aingie ndani yangu, lakini tukitayarishwa na yeye mwenyewe tunaweza kumpokea yule Yesu. Tujiulize, tunashiriki kwa namna gani katika Yesu wa Ekaristi, na jinsi gani tunatoa sadaka zetu kwa Yesu, jinsi gani tunamwaga maombi yetu kwa Yesu. Au misa imekuwa kama kitu cha kawaida kwetu? Isiwe kitu kilichozoea. Ukiwa umezoea na kitu fulani, ujue kwamba huoni heshima yake. Ushiriki kila siku katika misa takatifu, lakini usiwe unafanya kama uliozoea na kitu. Hapana, ujue kwamba kila siku misa takatifu ni mpya, inatoa kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo.